Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mechi salama tukiwa wazima sote. Tumetoka salama. Kweli tumepata nafasi hatujazitumia. Lakini katika nafasi hatujazitumia, penalti ngapi mwamuzi anazitizama na muuliza mtu umeumia? Tuwe fair tu, mwenye haki yake mpe. Sisi Hard Rock tunataka tupewe haki zetu tu za uwanjani. Hatuna pesa. Tupeni haki za uwanjani tu basi. Hayo mengine tuachie watu tu kuwatizame. Lakini unakwenda nafasi zinapatikana, penalti tatu kwenye tatu basi hata moja. Mtu anakwenda kufunga anasukumwa. Umeona wapi? Kusukuma nyuma ni faulu, behind ile faulu na yellow card. Mpira wa miguu tumeruhusiwa kwa miguu, kichwa sio mikono. Mkono wote ukiingia ni faulu. Toa faulu, wape haki yao tu, sio watupe haki yetu tu basi. Sisi bado tupo kwenye mwendelezo, tutajipanga kwa ajili ya mechi ya Zimamoto. Zimamoto japokuwa anaingia uwanjani kesho akiwa na pointi 5, sisi tuna pointi 4, lakini inshallah jinamizi huyu ataondoka wa draw. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utafanya vizuri mechi inayofuata. Wadau na wapenzi waje waitizame Hard Rock kama mnavyoiona. Ndio maana nikasema sisi tupewe tu zile haki za uwanjani basi, hatudai haki nyingine. Timu maskini sawa, lakini zile haki tu tupewe, na wenye haki pia na wao wapewe. Nakubali nafasi, si kila nafasi ni goli. Kama nafasi kila nafasi goli, wao wamepata ya wazi ile, pia wameshindwa kutumia. Ndio mpira ulivyo. Unaweza ukapata nafasi 5 usitumie, mwezi wakaipata moja tu wakaitumia. Sisi tumepata 3 hatujazitumia, lakini wao wamepata ya wazi kabisa, pia wameshindwa kutumia. Ndio mpira huo.
Mwalimu, nadhani marefari ni tatizo kwa mpira wetu wa Zanzibar.
Kubwa sana. Kwa sababu marefari ukimpenyezea 200 tu wewe ndo anakukubeba. Mechi ya pili sisi tunashindwa kupewa haki yetu. Jana Jamhuri kati wa goli lile tulilopata sisi ile kwa kona, lile limeingia kuliko lilopata jana Jamhuri. Lile limo ndani kabisa. Mpira uliopigwa uliokwenda kugagaa nao kipa. Mpira umo ndani ule. Lakini lake jana hata halijaingia. New City akapewa goli. Tunashangaa ile pale liwe nini kama si goli. Acha ile kipindi cha kwanza faulu ndani ya penalti. Hajatoa mwamuzi.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu visiwani Zanzibar, ungewaambia nini?
Shirikisho, mimi niwaambie wasitoe adhabu kwa washabiki wanapopiga na hawa waamuzi. Rais wa Zanzibar pamoja na shirikisho wanataka mpira uende mbele, lakini waamuzi wanaorejesha mpira nyuma, vikiwemo na vilabu ambavyo vina pesa, kwa sababu tangu ligi inaanza vilabu vya Unguja vinatumia pesa mpaka inamaliza. Ndo hatimaye tukaenda kimataifa tumebua 3 4 tunarudi. Shirikisho wana nzuri sana nia ya kupeleka mpira mbele, lakini waamuzi wanarejesha nyuma. Mambo yako wazi, toa mtu mpe haki yake tu basi.